Kwa sababu wakiwa legevu watakula, watafyeka vyote walivyo navyo, patakuwa peupe. Lakini mtu mwenye bidii atataka kazi ifanyike, anaangalia kilichotumika na angalia kilichoingizwa, kilichotumika, kilichozalishwa, kilichotumika, kilichozalishwa, kilichotumika, kilichozalishwa. Lakini mtu mlegevu anaangaliaga leo tu, akili ya kufikiri kesho huaga haipo. Mtu mlegevu huangaliaga ya leo tu, kesho huaga fikiri. Lakini mtu mwenye bidii anatumia bidii yake kuhakikisha anayoyafanya. Mtu mwenye bidii anaonaga kama ataishi milele, na ndivyo inavyotakiwa. Mtu mwenye bidii anafanya kazi zake akijua kwamba haya mambo ni na ndio maana Mungu anamwambia wewe fanya kazi kwa bidii, kwa sababu hazina yako iliko ndiko na moyo wako utakuwepo. Sababu unayeweka bidii kuyafanya sasa, hata unapoondoka dunia hii, huko unakoenda unayakuta. Ndio Mungu anavyo shift hivyo. Bidii ya kazi yako, usiseme nitamwachia nani. We fanya kazi, haleluya. Fanya kazi, tumika kwa Mungu, tolea Mungu, fanya kazi kwa bidii, tumia muda wako, tumia fedha zako, tumika unavyoweza kwa bidii zote. Usige mdhaifu, usige mlegevu, usige mvivu. Na usiseme ninayefanya haya nitafaidikaje? Mungu amesema hivi, unayoyafanya sasa hata unapoondoka ndivyo na matendo yako yataondoka na wewe. Yaani dunia hii unapokuwa haupo, huko unakoenda tayari unaendeleza maisha. Yaani si kwamba, yani una shift maisha endelevu. Haleluya. Na ujue kwamba wewe una maisha endelevu. Dunia hii umenyamaza katika dunia hii, unaenda katika ulimwengu wa milele. Na ulimwengu wa milele unaendeleza yale uliyoyafanya. Kwa hiyo bidii yako unayoyafanya inakupa kung'aa unavyoenda. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe, haleluya. Hakuna kuona aibu. Watu watashinda, watu watang'aa katika utukufu wa milele kulingana walivyotenda kwa bidii duniani. Na watu watadhaulika katika aibu ya milele kulingana walivyotenda kwa ulegevu duniani. Mungu wetu atusaidie na kufundisha kama kanisa jivike nguvu. Ndio maana Mungu Yesu anapana anasema mtapokea nguvu. Ili sasa kile unachokifanya usikifanye kwa unyonge, usikifanye kwa kujaribu jaribu. Haleluya. Na kama ukimwona mtu anajaribu jaribu jambo, anaigaiga, anajaribu jaribu, anagusagusa na papasa papasa, hapana. Kanisa halina asili hiyo. Kanisa limevikwa roho ya nguvu. Kanisa limevikwa roho ya nguvu. Ndio maana likichoka linatiwa nguvu, lifanye mambo makubwa, lifanye mambo mapya. Haleluya. Na usiwe rafiki wa mvivu. Mfundishe mvivu huku unatembea. Ukiona anakataa kutembea mwache. Atakuja tisho na masauti ya simba na fisi huko litakuja jifunza kukimbia. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ulegevu sababisha laana kwa mtu na kwa chochote anachokifanya. Iwe ni huduma za kiroho, iwe ni biashara, iwe ni kilimo, iwe ni ufugaji, iwe ni kazi, iwe ni masomo, iwe ni uvuvi, iwe ni miradi, iwe ni chochote kile. Unapokuwa mlegevu unaletea laana kazi yako. Unapokuwa mlegevu unaletea laana huduma yako. Unapokuwa mlegevu unaleta laana kwenye chochote unachokifanya. Unapokuwa mlegevu unasababisha laana kwa chochote. Hii iko katika maandiko. Yeremia 48 mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10, yeye anasema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Yaani huyu ni Mungu anazungumza. Hataki walegevu. Anasema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Ulegevu.
Anatumwa na Bwana afanya jambo, mkono wake umelegea. Anajaribu jaribu, hata nisipomaliza leo nitafanya kesho. Alafu mtu yeyote mlegevu hawezi kutii maagizo ya Mungu akayafanya. Mtu yeyote mlegevu, maagizo yaliyoko kwenye Biblia sio kulima tu, sio kufanya biashara tu, sio kufanya jambo lolote ambaye likaonekana katika maisha ya damu na nyama. Mtu yeyote mlegevu hawezi kutii maagizo ya Mungu. Mtu yeyote mlegevu hana sifa ya kuitwa mtakatifu.
Hana sifa ya Mungu kusema anajivunia. Maana Mungu anasema watakatifu walio duniani ndio walio bora, ndio ninayependezwa nao. Mtu mlegevu hawezi akahesabiwa haki na Mungu, kwa sababu Mungu anamhesabia mtu haki kivipi? Anamhesabia mtu haki akiangalia yale aliyomwagiza kufanya na akaweza kuyafanya, na Mungu akaangalia alivyomwagiza ameyafanya vizuri, na Mungu akayahakikisha, na Mungu anasema huyu mtu anastahili kubarikiwa. Hasa kanisa limeshindwa kuelewa maagizo ya Mungu. Unakuta wanatafuta baraka kwa kuombewa tu. Mtumishi, tamka blessing, tamka baraka. Unaopako sio wa kawaida, tamka baraka. Baraka sio hivyo. Mungu ameagiza kanuni zake. Ndio maana ameagiza hapa katika Mithali 10:4 kwamba atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake mwenye bidii utamfanikisha. Hata maombi, mtu mlegevu maombi yake hamjawahi kuwaona. Mimi nimehubiri ndani na nje ya nchi, nimehubiri mikutano mikubwa na midogo ya ndani na nje. Unasema watu uko kwenye semina ya wapendwa, tuombe. Mtu mvivu, wenzake wanaomba, unakuta yeye anapiga miayo. Watu wanaomba, yeye ameweka mikono hivi anachungulia watu. Ameweka vidole nyavu zake kwa hivi. Yeye hataki wamuone, alafu yeye anawaona. Alafu anapiga miayo. Jamani, siwamalize mhubiri, maliza basi niondoke. Kusikiliza neno la Mungu mvivu, tuseme tuombe mvivu, yani yeye anabidii kula tu. Alafu ale kilicho kizuri. Na asipokula kilicho kizuri, mapepo yale ya uvivu na ulegevu yanampa kunung'unika. Chakula gani tumekula leo? Yaani bora tusingekula kabisa. Na usingekula kabisa, si ungeondoka, bora umekula hata kidogo kabisa. Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema kwamba Eliya alikuwa binadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii, akasema mvua hizi na zifungwe ili watu wamgeukie Mungu, na baadaye akaomba tena mvua zifunguliwe na zikafunguliwa. Kwa hiyo yani bidii, mtu mwenye bidii kila eneo. Haleluya.
Amen.
Kila eneo mwenye bidii anatakiwa, mwenye bidii anatakiwa. Haleluya.
Amen.
Mwenye bidii anatakiwa, mwenye bidii. Watu wanatafuta wafanyakazi wenye bidii, wanatafuta walimu, wanafunzi wenye bidii. Haleluya.
Amen.
Wachungaji makanisani wanatafuta Wakristo wenye bidii.